Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Senior Media Tanzania, tunapatikana kutumia YouTube channel yetu ya Senior Media Tanzania na kwenye Instagram kama senior_media_Tanzania na pale Facebook na Twitter kama Senior Media Tanzania. Hakika siku ya kujifunza mengi kupitia Swaga za Kitaa. Senior Media Tanzania imekita mizizi ndani ya mkoa wa Tanga, na leo hii kama unavyoona tupo mapango ya Amboni hapa mkoani Tanga. Yes, na tupo na baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Tumaini kampasi ya Dar es Salaam, na wa kupitia wao watatuelezea ni nini wamekishuhudia hapa, ni kipi cha kujifunza, ni kama kwenye kukuza nini sekta ya utalii nchini kwetu. Na nitapiga stori mbili tatu na baadhi ya watu ambao wamezuru ama wametembelea maeneo haya ya Pangani Caves, na watatuelezea ni kipi wamejifunza na ni kipi kiboreshwe, kipi wamekifurahia zaidi. Kwa hiyo endelea kubaki na mimi mtangazaji wako ripota wako Yuzo Mavumbi, na kwenye Instagram yangu pale napatikana kama yuzo_mavumbi. Kwa hiyo nitapiga story mbili tatu na baadhi ya wanachuo hawa watatuelezea kiundani zaidi kuhusiana na mapango ya Amboni. Endelea kuwa nami. Julisha hapo awali kwamba nitakuwa na baadhi ya wadau ama watu ambao wamehudhuria kwenye hafla hii ya kutalii katika mapango haya ya Amboni, na miongoni mwa niliokuwa nao hapa ni dada yangu, atajitambulisha afu then atatuelezea ni experience gani ameipata kupitia tour hii ya leo. Dada, mambo
Poa, mzima.
nzima? Karibu ujitambulisha afu tuambie ni kipi umejifunza kupitia matembezi haya leo.
Naitwa Jacqueline Kimario. Cha kwanza nimefurahi kufanya utalii wa ndani. Sababu sijawahi kufika, leo ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo nimefurahi kufanya utalii wa ndani. Cha pili, nimejifunza. Nimeona mapango kama hivyo, nimeona vitu tofauti tofauti ambavyo viko kwenye mapango na nini. Yaani kwa kweli nimeenjoy. Nimefurahi sana.
Yes, ushawahi kuimagine hata siku moja kwamba Amboni ipoje?
Yaani sijawahi hata kwanza hata pango moja sijawahi kuliona. Yaani sijawahi kuliona pango kabisa, pango la aina yote, hata kipango kidogo sijawahi kukiona. Kwa hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuona na sijawahi hata kuassume hilo pango litakuwaje. Lakini nimefurahi, nimejua pango jinsi lilivyo.
Kipi kifanyike kwa sekta ya utalii ili mradi kukuza zaidi na kuongeza mapato kupitia hii sekta?
Mimi naona kwamba tunatakiwa kutangaza sana utalii wetu kwa sababu watu wengi hatupendi sana kufanya utalii wa ndani. Umeona? Ushe zetu ni kwenda Dubai, ni kwenda wapi, ni kwenda wapi, lakini hatujui kama hapa hapa kwenye nchi yetu kuna sehemu nyingi sana ambazo unaweza ukatembelea ambazo ni nzuri. Kwa hiyo mimi ningependa tu kwamba zifanyiwe branding hivi vitu. Watu waanze kupenda kuja huku, na watu wanaokuja huku basi watoe feedback njema ili na wengine pia wavutiwe kuja kwenye haya mapango. Lakini kuhusu kipato, nafikiri hela sio nyingi sana, 2,000 mia ngapi? 650, sijui 660. Waweke hata 3,000, Mtanzania hawezi kukosa shilingi 3,000, hata waweke hata shilingi 3,500. Yaani hivyo.
Asante dada Jackie, endelea kuenjoy.
Asante.
Baada ya dada yangu hapa aliyopita kutuelezea kitu gani ame experience kupitia safari hii ya leo hapa Amboni, na pembeni yangu nataka niongee na dada yangu mwingine ambaye naye pia tupo naye hapa Amboni. Kwa hiyo tutaongea naye kiuchache na atatuelezea ni kipi ambacho ame experience. Dada, habari?
Nzuri za kwako.
Poa, unaweza ukajitambulisha unaitwa nani afu ukatuambia ni kitu gani umepata experience gani kupitia safari yako hii ya leo hii hapa Amboni?
Naitwa Pikaje. Kiujumla nimefurahia hii safari kwa sababu nimeenjoy. Sijawahi kufika kwenye mapango, sijawahi kuingia ndani kuona alipojificha kina Paulo wale. Nimeenjoy, nimepata elimu nzuri zaidi kwa sababu kama unavyojua practice makes perfect. Kwa hiyo tunaposoma kwa vitendo tunakumbuka zaidi kuliko kusoma tu kwenye makaratasi, unaweza ukahisi kama unadanganywa.
Yes, ni experience ambayo dada yangu hapa ametuelezea ameipata kutokana na kwamba kuna baadhi ya vitu amevipata leo hii hajawahi kuvisikia, lakini kupitia hii tour ya leo imemfaidisha. Na swali langu la pili ni kipi unaweza kukishauri kwa sekta ya utalii kiweze kufanyika ili mradi kuongeza mapato zaidi kupitia hii sekta?
Hii sekta ya utalii, Kwanza ingeboresha hii barabara, maana naona kuna sehemu kuna changamoto gari kupita inaweza ikasababisha hata ajali, japo hatuombee, lakini inaweza ikatokea pia. Alafu humo ndani humo mambo yako vizuri. Yako vizuri.
Yes, huyo ni dada yangu Happy ambaye nilikuwa naye hapa nikijaribu kudiscuss naye baadhi ya vitu. Kwa hiyo ngoja nimshukuru kwanza dada yangu kwa ushirikiano wako.
Asante, karibu tena.
Asante. Okay, naendelea kupiga story mbili tatu kupata comment za watu ambao tupo nao leo hii hapa Amboni Cave. Kwa hiyo usitoke, endelea mtazamaji wa Senior Media Tanzania. Kama nilivyokutanguliza hapo mwanzo, na hapa pembeni yangu nipo na baadhi ya wadau na watembeleaji wa mapango hayo kwa siku ya leo. Nipo na baadhi ya wadau wangu hapa, watajitambulisha afu then watatuelezea experience yao kupitia hatua yao ya leo, imewajenga kitu gani na wamepata kitu gani kipya. Naanza na blaza wangu hapo upande wangu wa kulia, atajitambulisha afu then atatuambia ni nini amejifunza zaidi. Kaka, nakwaje?
Poa poa, niambie.
Fresh. Unaweza ukatuambia ni kitu gani ambacho umekigeni kupitia tour ya leo na hasa hasa katika ile eneo la Amboni Caves?
Kitu nilichokigeni, kwanza nimejifunza vitu vingi sana. Nimeona vitu vingi ambavyo vilikuwa historia tu tunavisoma kwenye vitabu. Sikuweza kupata mwanya au sikuweza kupata fursa nzuri kama hii kwa kuja. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimekuwa sehemu ya historia hii kubwa, nimeongeza kitu katika maisha yangu. Kitu nilichojifunza kwanza, nimejifunza historia. Historia ya nchi yetu nimekuja kuiona leo hapa kwa kujishuhudia mwenyewe, lakini kitu cha pili nilichojifunza ni namna ya ubunifu ambao umetokea naturally, ubunifu asilia. Tumeona vitu vingi sana, tumeweza kuona vitu vyenye mfanano kama ndege, tumeweza kuona vitu vyenye mfanano kama wa kijinsia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi imeongeza kitu kwenye maisha yangu, kwa sababu kuja sehemu kama hii na kuona vitu ambavyo sikuwahi kuviona kwenye maisha yangu. Nimekuja leo Tanga kwa mara ya kwanza, nimekuja Amboni kwa mara ya kwanza, lakini nimejifunza vitu vingi sana. Nashukuru sana, yani nimetoka na elimu kubwa sana. Naenda kuwa balozi mzuri kwa mtaani, kwenda kuambia watu kwamba Amboni ni na kitu fulani na kitu fulani. Lakini pia naenda kuwa balozi wa kuambia kwamba Tanga ni sehemu nzuri. Nikielezea uzuri wa Tanga, pia ninaelezea uzuri wa mapango ya hapa Amboni na vitu kama hivyo.
Nafikiria sina cha kuongeza katika hicho kijibu, na swali langu la pili ni kama mdau na kama mwananchi unaishauri nini sekta ya utalii kupitia mapango ya Amboni, inaweza kaleta tija gani wakiyaboresha kwa namna gani?
Nikiwa kama Mtanzania ninayependa maendeleo ya nchi yangu, kwanza serikali ya Jamhuri ya Tanzania inafanya vitu vikubwa sana katika kuhakikisha sekta nzima ya utalii inakuwa promoted, inakuwa inatangazwa. Kwa Amboni na nianzie kwa Amboni na sehemu nyingine za utalii. Kuna kitu ambacho so far so good nimejifunza kwamba Tanzania na serikali iko serious sana kuhusiana na kupromote utalii wetu. Nimeona kule ndani kumekuwa na utunzaji mzuri wa vitu vinavyopatikana hapa. Pia wamejitahidi kuweka mazingira rafiki kwa mtalii wa nchi yoyote ile kuja kuona na kujifunza. Lakini pia nimependa kama hapo tulivyokuja mwanzo, umeona katika guidance zao wanathamini sana kitu cha usafi, kwa sababu hii ni sehemu ambayo inakaribia na watu wengi sana wa nchi tofauti tofauti, wa ndani, wa nje ya Tanzania. Inaleta picha nzuri kama hapa unapokuja umekuta mazingira masafi. Pia usafi, unajua usafi pia ni kipimo cha ustaarabu. Inaonyesha kwamba Watanzania ni wastaarabu, lakini pia tunaonyesha kwamba tunatunza vitu vyetu. Tukianza kuvitunza sisi wenyewe, tukianza kuonesha ustaarabu, hata watalii wakija kutoka nje wanavutiwa. Nimevutiwa na hicho kitu. Lakini pia ushauri wangu kwa serikali ni kwamba hizi sehemu ni sehemu kubwa sana ambazo zinaacha legacy katika nchi yetu. Yaani unapoongelea Tanga, kwa mfano leo mimi nimekuja Tanga kwa mara ya kwanza, nimeona legacy ya Tanga. Sasa hivi mtu akiniuliza Tanga unakumbuka nini kuhusu Tanga? Nitamwambia actually nakumbuka kuhusu Amboni, nakumbuka kuhusu mapango ya Amboni. Serikali jitahidi kupush kutokana na influence ya watu na vitu kama hivyo, lakini wawekeze pia. Mimi ningependa kuona kwamba hapa kuna mapango ya Amboni, lakini kwa pembeni kuna hoteli labda kubwa, kuna vitu ambavyo ndio tunatangaza hoteli ya Amboni, lakini Ningependa kuona labda kuna picha labda zinazo kabla mtu hajaingia ndani anakuwa impressed kwamba huko ndani kuna vitu fulani, kuna vitu fulani, yani investment iwe kubwa, lakini pia kusifanyike modification kubwa kwenye vitu vya kiasili mpaka vikaharibu uasili. Nimependa humu ndani, lakini kuna kitu ambacho sijakipenda. Nimekuta vitu vimewekwa artificial kama tilings fulani chini kidogo, vimenipotezea uasilia wa kuona kwamba babu zetu walikuwa wanakanyaga wapi. Yaani nilikuwa natamani nione kama nakanyaga tope, kama nakanyaga tope naone kabisa babu zangu walikanyaga tope. Kama babu zangu walikuwa walevi, nione kabisa hapo walikuwa wanalewa. Umeshanielewa? Lakini taa, modifications za taa na vitu kama hivyo, sijafeel kwamba niko pangoni, kwa sababu mimi nataka nikiingia pangoni nitumie tochi na vitu kama hivyo. Nataka akija hata mgeni aone kwamba ahisi, I feel the passion kwamba hii haya ni mapango kweli, amuliki. Instead of taa wangefikiria labda kuja na matochi makubwa mazuri ambayo unamulika mara moja, ukiondoka sawa. That's all.
Yes, huyo ni Bwana